Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala ahlihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Ana Abdillahi bin Amri bin As qala, kutoka kwa Abdillahi bin Amri bin As amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, sabatu, watu saba, la yanzuru Allah ilaihim, hata watizama Mwenyezi Mungu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, wala yudhakihim, na wala hata watakasha, wayakulu lahum, na atawaambia, udkhulu nar, ingieni motoni, maadakhirina, pamoja na wenye kuingia. Alfailu walmaful, mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa, yani aliwatwat, mwenye kufanya liwato, wanakihu yadahu, na mwenye kuifanyia tendo la ndoa mikono yake, wanakiul bahimat, na mwenye kumfanyia tendo la ndoa mnyama, wanakiul mar'ati, na mwenye kumfanyia tendo la ndoa mwanamke, fidubliha, katika tupu yake ya nyuma, wajamiul mar'ati, na mwenye kumfanyia tendo la ndoa mwanamke, wabinatiha, na mtoto wake, wazanii bakhililati jari, na mwenye kuzini na mke wa jirani yake, wasada, na mtu wa saba, almudhi jarahu, ni mwenye kuudhi jirani yake, hata yalanuhu nnas, mpaka wanamlaani watu, illa an yatuba, mpaka atubie, bishurutiha, kwa sharti zao. Waqala, amesema Abdullahi bin Amri bin As bighulamihi, kwa kijana wake, idhbahu shat, chinja mnyama, fatuim, nalisha chakula. Faqala, akasema, faqala alghulamu, na akasema kijana, kad adhaitana bakhirika hadha, hakika umetuuzi kwa sababu ya jirani yako huyu Alyahudi, Myahudi. Faqala, akasema Abdullahi bin Amr, wa iyaka, umeangamia. Inna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, lam yazal yumasina biljari, hakuacha kuwa anatuhusia kumuhusu jirani, hata dhanana, mpaka takadhani, annahu, kwa kwamba yeye sayuwarathu, wenda akamrithisha, yaani katika mirathi. Akhrajahu Humaidiyu, ameipokea hadithi hii Humaidiyu, wa Ahmadu, na Ahmad, wa Bukhari, na Bukhari, fil Mufrad, katika kitabu kiitwacho Mufrad. Hadha.